Welcome back and thank you for staying with us. Let's continue informing you. Right now we cross over to Nandi County, where the rising cases of livestock theft has caused outrage among residents who are accusing police in the area of failing to take action. Last week, two suspects were lynched after residents caught them red-handed. Elvis Kosgei with the details.
Last week, two men were lynched by enraged residents in Kapsabet in the county of Nandi following a botched livestock robbery. The men, along with two other accomplices, are alleged to have stolen cows and fled in a lorry. However, the escape was short-lived after locals raised the alarm with an angry mob stopping the lorry and setting it on fire.
Hapa ng'ombe zimeibiwa karibu 10 na kitu hapa. So hiyo kitendo ilifanyika, watu wameuawa. Hiyo ilikuwa ni uchungu ya wakazi, haikuwa ati ni kusema ati polisi tungoje polisi wafike ndio watu wapelekwe station ama polisi wafike ndio kitendo gani wachukue sheria.
Polisi yenye ako Kapsabet anafanya kazi gani? Si atembea hata kufanya patrol usiku. Anakuja kuishi kwa nini kwa kambi au alikuwa anakuja kazini? Au apige transfer arudishe kila siku kama mwezi 3 mwezi 4 transfer arudishe wengine.
Wamevalisha helmet na kupandisha kwa pikipiki. Na inapelekwa. Sasa unadhani hii ni mteja, wanapeleka, kumbe wanapeleka nini? Kondoo. Sasa hii sehemu yetu ya Pembia tuko na usalama, tusaidiane na serikali tusafishe area yetu.
Kapsabet Police Commander Maurice Okul has confirmed the incident, saying the investigations have been launched into the matter.
And confirmed the same. The two people were later removed to Nandi Hills Hospital mortuary.
Ikuwe na uchunguzi kamili kabla itoe leseni ya usafiri wa ng'ombe, ihakikishe ya kwamba ng'ombe inayosafirishwa je, ni halali? Kwa sababu ukiangalia leseni hiyo ilikuwa imeandikiwa siku 6.
Mmoja imechomwa, mmoja imeuawa, vile nimeona na macho zangu.
Residents have voiced concerns over the rising cases of livestock theft in the area, urging authorities to deploy more officers for enhanced security. Police have launched investigations into the matter. Elvis Kosgei, KTN News, Nandi County.
Moving on, in a bid to promote better relations between the police officers and members of the public,